BBC wameonyesha ni kwa namna gani manyang'au wanamuogopa mwamba Ibrahim Traore katika taarifa zao wanazoziongelea. Na hii ni kwa sababu pia mwamba Ibrahim Traore aliwatimua katika taifa la Burkina Faso, wakiwa wao, wakiwa Voice of America, wakiwa RFI ambayo ni Radio International France, lakini ikiwa 24 ambayo na yenyewe ni television ya Ufaransa na magazeti pia ya Ufaransa, kwa sababu Ibrahim Traore anajua kabisa the way ambavyo ile nguvu ya nini, nguvu ya taarifa, the power of information. Manake mtu anayekupa taarifa au taarifa unayoipata, unaipata hiyo taarifa, je, ni nini hiyo taarifa, inaongea nini? Kwa alikuwa anajua, na walikuwa wanaripoti matukio mabaya mabaya tu, na matukio haya walikuwa wanaripoti ndani ya taifa la Burkina Faso ni matukio ambayo yalikuwa yanaonyesha taswira mbaya ya Ibrahim Traore aonekane ni kiongozi ambaye ni kiongozi mbaya. Na wakati mwingine sasa, kumbuke namna ambavyo Burkina Faso inasumbuliwa na makundi ya manyang'au. Ibrahim Traore akiwa anadili na haya makundi ya manyang'au, wakawa wanasema kuwa Ibrahim Traore anaua raia wema. Ndugu zangu, ni Afrika tuna safari sana. Ndio maana mnaona wanaukuu wa Mwafrika hapa tumekazana kweli kuripoti habari za Ibrahim Traore. Mnakumbuka hata kipindi kile tukiwa na ile IBM channel tulivyokuwa tunaripoti habari za Magufuli, tulitaka watu waweze kuelewa tunapopata mkombozi wa kutukomboa kifikra. Maana sisi tatizo letu ni fikra, sio masikini sisi, no. Tuna rasilimali ziko ardhini, tuna rasilimali mbalimbali, resources mbalimbali, lakini tatizo sio rasilimali. Tatizo si, lakini angalia the way tumekuwa pictured kwenye dunia kuwa Afrika ni mataifa masikini. Tena tunaitwaga dunia ya tatu, sijui ulimwengu wa giza, sijui na mambo kadha wa kadha. Sasa wanapotokea miamba kama hawa, ni jukumu letu sisi kama wanaukuu wa Mwafrika kuweza kuwaelezea asubuhi, mchana na jioni, ili uweze kuelewa ni nini hasa tunachomaanisha. Kwa hiyo katika hili sasa tunaona hawa BBC walikuwa wanaripoti, yani Ibrahim Traore anapokazana kupigana na makundi ya manyang'au yanayo destabilize hii nchi ya Burkina Faso, wao hawa BBC na Voice of America na haya magazeti na vyombo vya habari vya Ufaransa vikawa vinaripoti kuwa Ibrahim Traore anaua raia wema. Matokeo yake sasa kaamua, kawaambia sasa mimi nafikiri mimi na nyinyi tumeshamalizana, nendeni. Na majamaa wakaondoka pale, kwao wamekuwa na hasira. Ndio maana unaona kwenye habari mojawapo walioiripoti sana ni ya Ibrahim Traore akiwa ameatendi kwenye uapisho wa rais wa Ghana John Dramani Mahama akiwa na bastora kiunoni. Yani imekuwa imemake headline kwenye vyombo vyao. Yani ungekaa unajiuliza sasa ni nini? Kwa sababu mbona ni kawaida tu, maana sio kuvunja katiba, hapana. Mbona ni kawaida kwa sababu huyu ni mwanajeshi, na kama ni mwanajeshi kwani kuna shida gani? Ni kwa sababu BBC inatumika sasa kutaka kuuaminisha ulimwengu kuwa how bad President Ibrahim is. Yani ni namna gani alivyo mbaya huyu bwana, ni namna gani ambavyo, yani ndio maana ukaona ikawa wamemake ni headline hiyo, na wanasema wearing gun president ameatendi sasa kwenye uapisho wa John Dramani Mahama. Kwa hiyo hilo likafanya. Sasa hii inatupa picha gani wa Afrika? Inatupa picha ni the way ambavyo manyang'au wanavyomuogopa Ibrahim Traore. Kwa sababu ujue wazungu hawana ujasiri kwa mzalendo ambaye ameamua kuwa nakata uhusiano na nyinyi wa kidiplomasia. Kwa sababu huyu mwamba amekata kabisa uhusiano wa kidiplomasia na akakata uhusiano kabisa na mashirika ya fedha duniani ambayo yamefanyika kuwa ndio yanatufanya Waafrika kuwa watumwa. Mashirika kama IMF, lakini mashirika kama vile ili shirika la fedha duniani, yote akaondoa mazoea nayo. Sasa hii ikawasababisha waanze kuogopa. Ukumbuke wanatutawala kwa sababu ya propaganda zinazotumika na vyombo vya habari ambavyo vinaripoti mambo mabaya kutokea Afrika. Haviripotiki mambo mazuri, hawana mazuri ambayo Afrika tunakuwa tumeyafanya. Habari zote wanazoziripoti ni mbaya tu. Afrika fanyeni maendeleo muone kama wataripoti. Afrika hebu fungueni miradi mbalimbali muone kama wataripoti. Nirudi kwenye kauli moja nadhani aliyekuwa amewahi kuiongea. Naonaga hiyo quotation wanamwekeaga Kwame Nkrumah Lakini niliona tena wamemwekea Samora Machel ambaye alikuwa ni rais wa Msumbiji, Mozambiki. Alisema hivi, wakati mwingine niliwahi kuona Ahmed Sekou Toure, lakini nadhani inaweza ikawa ni ya Ahmed Sekou Toure. Aliwahi kuongea hivi akasema, ukiona maadui wananisifu ujue nimewasaliti wa Afrika. Ndio kauli aliwahi kuiongea. Akasema ukiona siku yoyote, ukiona adui au wakoloni wananisifu mimi kiongozi wenu, mjue nimewasaliti wa Afrika. Kwa sababu hawawezi wakakusifu kama wewe ni mzalendo na unawapenda wa Afrika wenzio. Never ever hawawezi wakakusifu wakoloni hata siku moja. Kwa hili ndilo aliwahi kuliongea hivyo. Hiyo ndugu zanguni, lazima tuweze kulielewa hili jambo kuwa hawa BBC wanatuonyesha ni namna gani sasa haya mataifa makubwa ya magharibi yanavyomuogopa mwamba Ibrahim Traore. Na ndio maana kila uchwao wao hawana habari nzuri ya kuripoti. Hebu jaribu kuimagine ni maendeleo anayoyafanya Ibrahim Traore ndani ya taifa la Burkina Faso, lakini hauwezi ukakuta wanaripoti hayo mambo au maendeleo anayoyafanya. No, wao watatafuta kitu kidogo. Yaani katika maendeleo yote aliyoyafanya ndani ya taifa la Burkina Faso, umeona Ibrahim Traore amejenga uwanja wa mpira, umeona uko Bobo Dioulasso. Lakini huko huko Bobo Dioulasso amejenga sasa hivi hospitali kubwa ambayo hospitali hii itachukua, yani kwa mara moja hivi naweza kulaza wagonjwa 500, lakini na mambo mbalimbali. Ni hospitali ambayo ukiangalia ina hadhi ya nyota 5 kama zile hoteli za 5 star tunaweza kusema hivyo, lakini ni hospitali pale ndani ya, huoni wakiripoti hiyo. Ibrahim Traore hapa nilikuwa nakuambia kuhusiana na kuwa ametengeneza gari, umeona, ametengeneza gari, kiwanda kinaitwa Itawa ambacho kimetengeneza magari ya umeme. Huwezi ukaona hiyo BBC wanaripoti. Hata wewe mwenyewe ukitafuta kwenye mtandao hukuti BBC wanaripoti, lakini habari kubwa waliotoka nayo ni Ibrahim Traore kuvaa bastora kiunoni kwenye sherehe za kuapishwa kwa rais wa Ghana. Hiyo tu ndio wamemake headline, yani hawana vitu vingine. Kwa ndio maana ndugu zangu tukasema kuwa sikilizeni hapa, sisi tunayoyaongea haya ndio mambo ya ukweli ambayo anayoyafanya Ibrahim Traore, ni kwa sababu wanamuogopa na wanajua, kwa sababu ukiangalia sasa hivi vyombo kama BBC ujue hili ni shirika kubwa duniani ambapo likitoa taarifa itaenea dunia nzima, kwa sababu ni shirika kubwa duniani. Kwa hiyo hawawezi wakatoa haya mambo ya maendeleo, wataanza kuwaamsha Waafrika wengi ambao mpaka sasa bado wanaangaliaga taarifa za BBC. Kwa maana kuna Waafrika bila BBC yani huwaambii chochote, wanakuambia hawa ndio lakini washindwe kuelewa kuwa hili ni shirika ambalo lina, yani ni shirika mojawapo ambalo linafanya ukoloni uendelee katika bara la Afrika na duniani kote, kwa sababu wanatangaza habari ambayo wanataka wewe uisikie, sio ile unayopaswa kuisikia. Si kama unanielewa nikiongea hivyo, kwa sababu hapa sisi tunaona tunadili na kile ambacho unapaswa kukisikia kilichofanyika, lakini wao wanatangaza kile wanachotaka wao wewe ukisikie, sio unachopaswa kukijua. Ndio maana yake. Kwa hiyo sasa hii inatuonyesha, ndio maana nimekuambia inatuonyesha the way ambavyo BBC wanatuonyesha ni namna gani ambavyo haya mataifa makubwa ya nje yanavyomuogopa Ibrahim Traore. Maana ni kiongozi mwenye msimamo usiokuwa wa kawaida. Na ndio maana unaona watu wanaojitambua kama Donald Trump ndio amempa mwaliko, alimpa yeye mwaliko kumwalika ahudhurie zile sherehe za nini za uapisho wa Donald Trump, lakini yeye mwamba kagomea huo mwaliko. Lakini viongozi wangapi wa Afrika ambao wanakimbilia hiyo mialiko, na pengine hata wakati mwingine waombe wao wenyewe mialiko, waandike barua, naombeni kuja huko na hivi na hivi na hivi, lakini ndivyo hivyo. Kwa hiyo haya ndio yanayotuonyesha the way ambavyo manyang'au wanavyomuogopa. Ndio maana unaona hiyo wamemake headline, yani wanaacha mambo ya maendeleo anayoyafanya Traore ndani ya taifa la Burkina Faso, wanaanza kuongea vitu vya ajabu ajabu. Ni kawaida yao. Mnakumbuka hata wakati ule wa Comrade John Joseph Magufuli, the way ambavyo alidili na ugonjwa wa corona, kwa sababu kwanza alikataa kutuweka lockdown, jambo ambalo lilikuwa ni zuri sana. Lakini pili akawa amesema tutumie njia za asili. Sasa Kwanza kile kitendo cha kukataa kutuweka lockdown ni BBC ndio walikuwa wanaripoti, wanasema Tanzania maiti zinaokotwa njiani, watu wamekufa na watu wanaenda kuzikwa usiku. Sasa mimi mwenyewe nikiangalia na rafiki zangu nikiangalia, kila mmoja anamuuliza, jamani, kuna ndugu yenu kafa na corona, kuna ndugu yenu. Hatusemi kuwa ugonjwa ule ulikuwa hauui, lakini the way walivyokuwa wameupublish, maana yake wakatengeneza hofu kwa mtu, yani mtu ilikuwa hata akifa kwa ugonjwa mwingine kawaida tu itasemekana ni corona ndio imemuua. Lakini angalia walivyokuwa wanaongea uongo, wakautangazia ulimwengu kuwa kwa sababu Tanzania imekataa kuweka lockdown, watu maiti zinaokotwa njiani, watu wamekufa. Ni ukweli tulikuwa tunaokota maiti njiani? Au ndugu zangu, ni mtaani kwenu nyinyi mlikuwa mnaokota maiti njiani kweli zimekufa, watu wamekufa na corona? Sio kweli. Vifo vipo tu, ni vifo ni kawaida kufa, hata kama walikufa wengine na corona, lakini sio uongo huo wa namna hiyo. Walikuwa hawawezi kuripoti kwa sababu Magufuli naye alikuwa anafanya maendeleo ambayo sasa wangeripoti watu wengine wangeanza kuamka. Ndivyo maana walikuwa hawafanyi hivyo. Kwa hiyo ni hiki ndicho nilichoamua nije niwaletee katika kuchambua hii taarifa kidogo kuhusiana na BBC kuwa haya mataifa sasa yanamuogopa sana Ibrahim Traore. Asanteni sana.